Sasa nilikuwa nasikia wabunge wanazungumza wizi, wizi, wizi. Nimesoma ripoti hii nimegundua kumbe wizi sio peke yake tu. Yaani hapo tunakokwenda kuna dalili ya mauaji ya Watanzania wasio na hatia. Hivi kama vituo vya afya na zahanati 16 na kama hospitali za mkoa na hospitali za rufaa 17 zinakuwa na madawa yaliyoisha muda wake zaidi ya miezi 3 mpaka miaka 10, ikiwemo Benjamin Mkapa ambako tunatibia wabunge. Madawa yameisha muda wake, bilioni 3.5 yameisha muda wake. Sasa hapo tunasema nini? Tunazungumza kupata nini? Yaani leo Tanzania ambayo tuna wasomi, tuna mifumo ambayo inaangalia madawa expiry date iko wapi. Leo tuna madawa vituo vya afya, zahanati, bohari kuu zimeisha muda wake na zipo. CAG anasema miaka 10, miezi 3 mpaka miaka 10 zipo. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba huko tunapokwenda tutaua Watanzania wasio na hatia. Tuna wataalamu tunao. Kwa hiyo nafikiri kwamba nalo tuangalie maazimio haya tunampa nani? Lazima tukubali sasa kwamba bunge lijalo kama kuna ripoti ya CAG tupate kwanza maazimio yetu tuliyoweka bunge hili kama yametekelezwa. Kama ya kutekeleza hakuna haja ya kujadili, unajadili nini sasa? Kwa nalo nafikiri kwamba tuangalie kwamba inakuwaje.